Bila shaka uko vyema kabisa popote ulipo na unaendelea vizuri na mambo yako. Baada ya kupotea kidogo, nimeamua kurejea na kusalimia. Amani iwe nawe popote ulipo. Assalamu alaikum, peace be upon you. Mi nimekuja tuzungumze kidogo mambo kadhaa yanayoendelea ulimwenguni kwa wakati husika, na leo na skip kidogo Mashariki ya Kati kwa sababu masuala ya Mashariki ya Kati ni kila siku tunazungumza. Nataka kuzungumza kwenye mgogoro ambao mpaka tarehe 24 utakuwa umefikisha miaka 3, Urusi na Ukraine. Ndio nataka tuzungumze hapo. Nataka tuzungumze ugomvi wa ndugu, ugomvi wa mtoto wa shangazi na mjomba ambao hivi sasa wanarushiana maneno ya kila aina. Na sisi tumekuwa watazamaji, tunaangalia nani anazungumza zaidi au nani anajua kumsema mwenzake. Wakati huo tumesahau hata upande ambao tulikuwa tukiushangilia kwanza hapo awali, na tumeingia kwenye mkumbo wa kuanza kushabikia vitu fulani fulani. In shortly, kuna ugomvi kati ya sasa, ugomvi wa maneno kati ya Zelensky na Trump, lakini kuna ugomvi kati ya Trump na washirika wa Ulaya, na kuna ugomvi wa maneno kwa viongozi wa Ulaya umeshamiri sawa sawa hivi sasa. Unaweza kusema hatukutarajia. Ungeniuliza hili swali miaka miwili mitatu iliyopita, huwezi kutegemea kuona kitu kama hichi. Walikuwa wameshikana ile solid, yani walikuwa Ulaya, Marekani walikuwa wameshikamana kwenye njia ambayo huwezi kusema kama kuna siku wanaweza wakageuka haraka haraka hivi na kuja kuraruana kama hivi sasa wanavyoraruana kwa kiwango cha hali ya juu. Vurugu zilianzia baada ya ziara au makutano ya awali kabisa ya mazungumzo, baada ya simu zilizopigwa kati ya Putin na Trump. Walizungumza takriban dakika 60 au 90 kwa mujibu wa vyanzo vyao. Yale mazungumzo marefu yalipelekea Trump kuzungumza na Putin, baadaye akazungumza na Zelensky. Katika yale mazungumzo yaliashiria kuwa wote walikuwa wanataka amani, na Trump akasema kuwa tutakuwa na kikao, naweza nikakutana na Putin hivi karibuni, labda Saudi Arabia, hali ambayo iliyofanya ufalme ukaitisha kikao cha haraka kati ya Marekani na Urusi kwenye ardhi yao. Sasa vurugu zilianzia hapo. Marekani alikwenda kwenye kikao kama Marekani, akaalika ambaye anatakiwa kuhudhuria ni Urusi, na waziri wa kigeni wa Urusi tulimuona Lavrov alifika kule, akiwemo waziri wa kigeni wa Marekani Rubio alikuwepo kule. Lakini katika ule mkutano au katika yale makutano ya Saudi Arabia, si Ulaya, EU wala washirika wengine wote wa NATO, kasoro Marekani ni NATO, lakini washirika wote wa NATO hawakuwepo. Lakini hakuna mwakilishi yoyote wa Ukraine alialikwa pia kwenye yale mazungumzo. Vurugu ikaanzia hapo. Wakati wa haya yanatokea, Zelensky alikuwa yuko Imarati. Siku iliyofuata akasafiri kwenda Ankara, Uturuki. Jumatano wakati kikao kimemalizika, naye akawasili Riyadh. Atake kujua walikuwa wanazungumza nini, maanake hakualikwa wala hakuna mtu yoyote aliyemwalika na wala. So baada ya yale makutano ya kule Riyadh, tafsiri iliyotoka kwa pande zote mbili, Trump administration yake wakaja kutoa tamko na Urusi, Kremlin ikaja kutoa tamko, ndio ikazidi kuleta gap lile kama pengo tukawa tunaliona ukubwa wake, yani tunaona sasa ule mpasuko wa wazi wa wazungu. So Trump na serikali yake walisifia sana mazungumzo yamekwenda vizuri sana, na tunataka kurejesha rasmi uhusiano wetu na washirika wetu Urusi. Amesema hayo Trump. Mazungumzo yalikuwa mazuri sana, yameonyesha matatizo yote, lakini shutuma nyingi za Trump akazipeleka kwa Ukraine kuwa Ukraine ndio walianzisha vita na wala sio Urusi alianzisha vita. Kauli za Trump zikajibiwa na Zelensky akisema kuwa kuna upotoshaji mkubwa umefanywa na Urusi kwa Trump. Trump anachokizungumza sio kitu halisi, kuna upotoshaji tu ambao ameupokea, na hii yote kutokana na Urusi kuwa mzuri wa kuhadaa. Na akasema Trump anachokifanya ni kama vile kumhalalisha tena Putin kurejea kwenye siasa za dunia kutoka kutengwa kwake. Sijui umeelewa. Kauli kama hiyo ikakosolewa na makamu wa rais wa Marekani JD Vance akimshutumu Zelensky, kwa nini unamjibu hivyo rais wetu? Kwa nini unaongea hivyo kuhusu rais wetu?
Matokeo yake Trump akaenda kwenye mtandao wa Truth wa kwake ule, tunajua Truth, akaenda akashusha gazeti la maana kubwa sana, shutuma zote, mchekeshaji asiye na maana ambaye alijipatia umaarufu, dikteta asiye na uchaguzi, ambaye ameshindwa kumaliza matatizo hayo kwa miaka 3. Wanalalamika kuhusu kutokushirikishwa kwenye mazungumzo wao na Ulaya. Walikuwa na hili jambo kwa miaka 3, kwa nini walishindwa kulimaliza? Ameingiza nchi yake kwenye vita, akaishawishi Marekani iingize dola bilioni 350 kwa kitu ambacho haiwezi ikashinda. Kwa hiyo huyu amesababisha mauaji ya watu zaidi ya mamilioni, hafai kubaki kwenye nafasi yake kuwa hivyo. Urusi tayari alishamwambia Marekani, tunapokaa na Zelensky hatuoni uhalali wake kama yeye ni rais, kwa sababu uchaguzi wa Ukraine ulikuwa ufanyike Mei mwaka jana 2024, ndio uchaguzi ulikuwa ufanyike, lakini haukufanyika. Haraka wamezungumza kuwa ni lazima uchaguzi ufanyike kwa sababu Ukraine muda wa rais ulishakwisha. Rudini nyuma kwenye makala zangu za nyuma, nililizungumza hili kwa kina kabisa. Niliwahi kuambia kuwa pale Marekani ataleta, kwa sababu Marekani alikuwa wazi kwenye hili kabla hata hajatangaza kuwa atamalizaje vita. Kila kitu kilikuwa wazi kuwa kumaliza vita kwa Marekani kutaipa ushindi Urusi, jambo ambalo litapingwa na Ukraine na washirika wa Ulaya. Nililizungumza mapema. Sasa baada ya Marekani kuona kuwa kutakuwa na vikwazo kwa Zelensky, Marekani na washirika wake wataanzisha zengwe kwa ajili ya Zelensky nafasi yake ya urais, ili waweze kumuondoa kwenye hiyo nafasi, kwa sababu atakuwa amepingana na wao wanachokitaka. Nilichokizungumza miezi 3 iliyopita, miwili iliyopita, ndio kimetembea humo humo kuwa leo wanahoji uhalali wa nafasi ya Zelensky. Kwa nini hakuitisha uchaguzi wa urais katika kipindi chote? Sasa hivi wanaanza kunadi kuhusu kuwa ni lazima Ukraine ifanye uchaguzi. Lengo lipi? Tunaweka kiongozi ambaye atakubaliana na sisi kile tunachokitaka, sio huyu ambaye wa hivi sasa. Sasa Zelensky bado ana backup. Ulaya walikuwa na mazungumzo jana na juzi, wakasema kuwa sikiliza, tunaenda kutoa msaada wa bilioni 6.2 euro, dola, euro bilioni 6 kama 6.2 bilion dola katika kipindi cha miaka 4, lakini tunaweza tukafikia bilioni 10 kwenye kutoa usaidizi wa kijeshi kwa Ukraine aendelee na kupigana. Niliwahi pia kuwaambia hili swala kuwa Ulaya wana uwezo kumfadhili Ukraine kuwa kwenye vita ya bila kushinda, yani kumfanya active kwenye vita bila kushinda, yani anakuwepo kuwepo tu kwenye vita, yupo yupo tu, lakini hawezi kushinda, kwa lengo kuwa lolote linaweza likatokea Marekani, labda baada ya miaka 4 utawala unaweza kubadilika, wakarudi tena Demokrati na Demokrati wakarudi tena kwenye usaidizi wake au usaidizi wao. Sasa watu wengi mmekuwa hamuelewi kwa nini Trump ana ugomvi na Zelensky. Leo nitazungumza kidogo muda. Kwa nini Trump ana ugomvi na Zelensky? Kwa nini huu ugomvi wake haujulikani ulianza wapi? Sasa mimi nakurudisha nyuma kidogo, wakati Trump kwenye awamu yake ya kwanza ya urais. Awamu ya kwanza ya urais, Zelensky aliingia madarakani mwaka 2019 akichaguliwa kwa ushindi mkubwa kabisa. Ni rais ambaye alishinda kwa ushindi mkubwa sana na akiwa anakubalika sana na wa Ukraine. Even that, hata sasa kura za maoni za ndani bado zinaonyesha Zelensky anakubalika kwa raia wa ndani wa Ukraine juu ya asilimia 57 anakubalika. Sasa mwaka 2019 wakati ameingia, ndio kulikuwa kuna vuguvugu la kampeni za uchaguzi wa Marekani ujao wa 2020 kati ya Biden na Trump. Trump alikuwa na dalili nyingi za kuja kushindwa kwenye uchaguzi na Biden kipindi hicho. Kwa hiyo akawa anatafuta njia zote ajinasue kwenye hile swala, angalau amtafutie kashfa yoyote inayoweza ampachike Biden ili aweze kumshinda. Sehemu kubwa ambayo ilikuwa anategemea ilikuwa ni Ukraine. Kampuni za mafuta za kina Biden, watoto wake ambao zinafanya kazi kule Ukraine, kuna wakati zilitajwa kwenye kashfa ya rushwa na ufisadi, kukwepa kodi Ukraine. Sasa Trump akamwagiza Zelensky, ninaomba ripoti za uchunguzi wa kashfa ya ufisadi wa kampuni za mtoto wa Biden ambazo zinafanya kazi Ukraine. Zelensky hakuzitoa, akagoma kuzitoa. Baada ya kugoma kuzitoa, Trump akaagiza kukata misaada ya kijeshi kwa Ukraine. Fedha ambazo zilikuwa zinatoka kwenda Ukraine zikakatwa.
Kama mnakumbuka kumbukumbu kama ipo ambao mnakumbuka wakati huo, wengine tulikuwa tayari tumeshaanza haya mambo na vizuri tunayajua, tulikuwa tayari tumeshaanza kuyachambua. Ukirudi nyuma sana, kama umeanza kunisikiliza zamani, kipindi hicho bado niliwahi kulizungumza hili swala. Hata hiyo kashfa nilizungumza mwaka 2019. Baada ya kugoma Trump alikata. Baada ya kukata ikaja kashfa kubwa ndani ya Marekani. Kama mnakumbuka kashfa ya Nancy Pelosi aliyewakilisha kwenye baraza la wawakilishi Marekani kumuimpeach Trump kwa kashfa ya kuzuia fedha, kwa kashfa ya kutaka kupewa taarifa ambazo sio zake na hastahili kwenye hiyo nafasi ya urais. Bunge la Senate likamtia hatiani Trump kipindi kile, kashfa yake ya kumuondoa madarakani, na likapiga kura na kura ikapita ya kumuondoa madarakani. Ile ilikuwa inaenda kwenye Senate, wale maseneta wamalize kazi ya kumuondoa Trump. Trump ndio alikutana na hiyo kashfa. Katika moja ya marais ambao wamewahi kukutana na kashfa ni Trump. Iliwahi kutokea 94, 95, sikumbuki vizuri, nilikuwa mdogo nasoma, lakini naikumbuka kashfa ya Bill Clinton ya Monica Lewinsky. Kama mnakumbuka kashfa ya secretary wake ambaye alitembea naye Monica Lewinsky, iliwahi kumfikisha kama hapo kwa Trump. So ile kashfa ikapelekea Trump kutaka kuondolewa madarakani Marekani. Maseneta ambao pia walikuwepo maseneta wa Republican. Unajua Republican ilikuwa inashikilia Senate. Kwa hiyo Senate ilikuwa chini ya Republican, kwa walikuwa wanaweza. So maseneta wa Republican walimlinda Trump, walilinda chama. Licha ya kuwa wengi wa maseneta walikuwa wakimshutumu wazi wazi Trump kwa kile alichokifanya, alifanya makosa, lakini kwenye kupiga kura walimnusuru, walienda kulinda chama. Trump akanusurika kuondoka kwenye madaraka. So Trump kuanzia wakati huo amekuwa na chuki kubwa na Zelensky mpaka leo. Ndio maana toka hata wakati wa uvamizi ule wa 2022 Trump hakuunga mkono. Aliendelea kuishutumu kwa kiwango cha hali ya juu sana Ukraine katika kipindi chote. Kwa hiyo anachokifanya hivi sasa Trump kwa Zelensky sio bahati mbaya, analipa kisasi ya kitu ambacho aliwahi kufanyiwa. Trump ni mtu wa visasi, analipa kisasi ya kitu ambacho aliwahi kufanyiwa. Ndio maana unaona sasa ugomvi wa Zelensky na Trump umewiva. Sasa huu ugomvi unaenda kutoa vurugu zote za Urusi na Ukraine, wanarudi kukaa kwenye meza na kuzungumza. Nikiwagusa watu wa BRICS hapa mtafukuta, lakini nataka niwaambie, nilishayazungumza pia. Nikawaambia siku Marekani atahisi kuna tishio kabisa la ukweli la BRICS kwenda kumtoa kwenye ukubwa wake wa dunia, Marekani ataimaliza hii kesi kiume, na atachukua kichwa kimoja tu cha BRICS atakiweka pembeni, alafu BRICS itabaki story kwenye makaratasi. Atamchukua Urusi, atakaa naye kwenye meza na watamaliza matatizo. Nilishawaambia Urusi maslahi yake kwa Marekani na biashara yake kwa Marekani na faida anayoipata kwa Marekani ni kubwa kuzidi washirika wa BRICS. Kwa Marekani ndio kuna vikwazo, na ndio maana unaona vitu vya kwanza Marekani, ondoa vikwazo SWIFT, ondoa vikwazo vya masuala ya visa, ondoa vikwazo kila kitu, ondoa, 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 ili Urusi afanye awe huru. Sasa huyu ambaye kaondolewa kila kitu na Marekani, alafu arudi upande wa pili aende kumwangusha Marekani. Eh? Huwa nawauliza swali moja tu kuwa BRICS ilianza mwaka 2009. Ndio ilianzishwa 2009. Kabla ya 2020 mlikuwa mnaijua BRICS? BRICS imeshamiri baada ya 2022, ndio imekuwa wimbo wa BRICS kuanzia juu ya miaka 2020. Hii miaka 10 yote BRICS walikuwa wapi? Walikuwa kwa sababu walikuwa ndugu. Mwaka 2009 wakati BRICS inaanzishwa, Urusi alikuwa ni G8. Alikuwa ndugu yao kwenye G8. Mwaka 2014 baada ya kuichukua Crimea ndio wakamuondoa kwenye G8, wakabaki G7. Kitu ambacho Trump anasema lilikuwa ni kosa kubwa sana kumuondoa Urusi kwenye G8. Mkamwacha, mkamweka pembeni. Kasahau yeye miaka yake yote minne alivyokuwa na hudumu tayari Urusi alikuwa kaondolewa kwenye G8, lakini alishindwa kumrejesha wakati huo. Anapiga siasa. Sasa Urusi anarudi kwa ndugu zake wa damu. Ametoka ugenini ambako mlimkaribisha baada ya kugombana na ndugu zake wa damu. Sasa anarudi kwa ndugu zake wa damu, wanazungumza lugha moja. Sitaki kuongeza kitu, mtajua wenyewe. Lakini hii ni ishara ambayo inawasha taa ile ya standby. Unajua ukiwa kwenye traffic light ile standby ile ya njano, acha ya green na red, kuna ile ya yellow standby. Akili kumkichwa. Ndio maana mimi kwenye maoni yangu wakati wa BRICS kuhusu Afrika nilisema Afrika inatakiwa ibaki neutral, kwa sababu hakuna uhalisia wa kila kitu kinachozungumzwa.
Marekani sio mdogo kiasi hicho kuona kuwa eti hawa siku wanaweza wakaja wakamdhibiti. Leo Marekani akimaliza utata wake na China, China anawasahau wote kwa sababu hakuna soko linalolipa vizuri kama la Marekani. Marekani atakupa mabilioni kwa sababu anafanya biashara na wewe ikiwa atakufungulia. Na Marekani ikiwa atakuwekea vigingi kokote duniani unakuwa na vikwazo, lakini akikufungulia njia unakwenda. Na ndio maana mara kadhaa huwa nawaambia, hebu chukulieni mfano wa nchi ndogo kama Korea Kusini. Korea Kusini ina ukubwa wa square kilomita 100,000, inaingia mara 9.5 kwa nchi yetu sisi. Lakini ukihesabu katika nchi zenye uchumi mkubwa kabisa duniani, nchi 6 kubwa zenye uchumi, 6 au 10 za mwanzo duniani, Korea wamo. Kwa sababu gani? Korea ni Marekani. Marekani alishawaondolea kila aina ya vigingi vya kufanya biashara na wao, kwa sababu nyinyi ni washirika wetu watiifu. Mtazame Japani alipo. Marekani aliwaondolea vikwazo, ndio maana uchumi umesimama. Nenda kamtazame nchi iliyoendelea kwa viwanda zaidi dunia Ulaya ni Ujerumani. Marekani alishamuondolea. Unaweza ukajiachia unavyotaka, yaani unatambaa soko lako unavyozunguka, Marekani akikuondolea. So BRICS, China, Urusi, unawachukua unawaweka kwenye meza na Marekani, kama watatukumbuka. Wakiambiwa chagua upande, watachagua upande wenye maslahi. Marekani ndio kilichopo sasa. Ndugu zangu wa BRICS, tunaomba tuvute muda, tusubiri tuone nini kinakuja kutokea. Lakini kwangu binafsi ugomvi wa Ulaya unanifurahisha sana, kwa sababu hawa wanapokuwa wamoja sio wazuri sana kwetu, lakini wakisha kuanguana hivi kiasi, na sisi tunapata kupumua na kufurahia, kwa sababu wanakuwa hawana umoja wa kutuumiza. Wakishakuwa pamoja wanakuwa na umoja mbaya wa kutuumiza. Asanteni. Usisahau kusubscribe, eh?